Kwa sababu kubwa ambalo viongozi wa dini walikuwa wanalikataa ni swala la utoaji wa mimba, lakini swala la mtu amepata mimba apate elimu ilikuwa ni swala la msingi, na wasema ni kwamba tutakuwa tunamwadhibu mtoto anayezaliwa.
Elimu hii watu wengi katika jamii yetu wanaichukulia kwamba inawezekana ndio ikawa ni kichocheo cha watoto wetu kuweza kwenda mbele na kufanya haya mambo, lakini si kweli. Mimi ni mtu ambaye ni kati ya wanufaika ambaye nimepata elimu hii ya uzazi tangu nikiwa darasa la 5.
Kwa hiyo hili jambo lazima tulichukulie ndani katiba, na sambamba na hilo Tanzania tunatangaza kwamba 50-50, kila nafasi zinazopatikana ziwe 50-50. Mtapataje 50-50 wakati watoto wa kike wako wanazuiliwa kuendelea na masomo sababu tu walibeba mimba?
Elimu hii watu wengi katika jamii yetu wanaichukulia kwamba inawezekana ndio ikawa ni kichocheo cha watoto wetu kuweza kwenda mbele na kufanya haya mambo, lakini si kweli. Mimi ni mtu ambaye ni kati ya wanufaika ambaye nimepata elimu hii ya uzazi tangu nikiwa darasa la 5.
Kwa hiyo hili jambo lazima tulichukulie ndani katiba, na sambamba na hilo Tanzania tunatangaza kwamba 50-50, kila nafasi zinazopatikana ziwe 50-50. Mtapataje 50-50 wakati watoto wa kike wako wanazuiliwa kuendelea na masomo sababu tu walibeba mimba?